Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tukiwa naye si mwingine ni ustadha wetu Ustadha Sofia ambaye tupo naye siku ya leo ndani ya studio zetu za Mahdi TV, ambaye anazidi pia kukuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na wanawake. Na inshallah katika mada yetu ya leo ni mada ambayo ni nyeti sana, ni mada ambayo ina mambo mengi sana, na mada yenyewe inakuja kwa hivi: mabinti na utumiaji wa mitandao. Mabinti wengi siku hizi tumejisahau, tumesahau dini inasema nini, tumekuwa ni wenye kujianika mitandaoni pasi pia kuwa na hijab zetu vizuri, na inshallah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana ustadha.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru kwa kunikaribisha kwa mara nyingine katika studio hii za Mahdi TV.
Naam.
Ni jambo zuri na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya iliyokuwa njema.
Alhamdulillah.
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 Naam.
Tukielekea katika mada yetu ya leo, naamini ni mada ambayo nadhani sisi wenyewe tumeona na tumeangalia vitu vingi ambavyo vinatokea hasa mitandaoni upande wa wanawake.
Sana. Ni kweli.
Mabinti wa siku hizi tumekuwa hata wale ambao ni wake za watu mitandaoni tumejisahau.
Ni kweli. Sana.
Naam, bismillah.
So, a'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, mabinti na utumiaji wa mitandao.
Wa mitandao.
Mada nzuri hii, lakini tuangalie kwanza kuhusiana na mitandao.
Naam.
Unajua Haifa, si kila kitu tunachokichukua tunakichukulia kibaya tu.
Ndiyo.
Tuangalie pia uzuri wake.
Ndiyo.
Kwa sababu tukiangalia mitandao kweli imeharibu, lakini kuharibika kwa mtu ama kujiharibu kuhusiana na mitandao ni yeye mwenyewe kutokana na utumiaji.
Ndiyo. Ni yeye mwenyewe. Ndiyo.
Unaweza ukawa uko na simu lakini ukawa unaitumia vizuri tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utakayeamua kujiharibu kutokana na utumiaji wa simu ama mitandao, ama kujiweka katika uzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Kwa sababu si kila mmoja anakuwa ni mbaya. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni kitu kizuri, lakini ukitaka kukiweka kuwa kibaya kitakuwa kibaya tu. Kwa hiyo kwanza tuangalie uzuri wake. Tusije tukasema tu basi mitandao mibaya. Ni kweli kutokana na mabinti wetu na hii karne ya sasa jinsi ilivyo.
Ndiyo. Naam.
Lakini pia ina uzuri wake. Tukiangalia katika uzuri wake tunaambiwa kwamba imekuwa hii mitandao ni njia bora ya mawasiliano, si ni kweli?
Ndiyo.
Sasa ukitaka kuwasiliana na mtu Haifa, haihitaji kwamba umwandikie barua usubiri mwezi mzima.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni habari ya zamani.
Ndiyo.
Zamani ulikuwa ukitaka kuwasiliana na mtu, ukitaka kumpatia habari mtu, basi usubiri muda mrefu, alafu ndo ili aweze kuja kuzipata zile taarifa ulizokuwa umezituma.
Ndiyo. Naam.
Lakini sasa hivi sekunde tu unampigia mtu simu, tayari ameshapata kile unachotaka kumwambia.
Naam.
Huo ni uzuri katika mawasiliano.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika jamii unaona inaruhusu uhusiano kati ya wenzako na marafiki zako. Sasa hivi hapo uko na marafiki zako, unataka kuwapatia labda wosia, unataka labda kuwapatia labda taarifa fulani. Kwa hiyo hii mitandao imekurahisishia. Badala utume mtu, wewe mwenyewe tu unashika tu simu dakika, umempigia simu, labda alikuwa yuko na shida fulani na ukaweza kumsaidia katika ile matatizo alikuwa nayo.
Ndiyo, ndiyo.
Ama ukamwelezea shida yako wewe labda uliokuwa nayo, ima ni shida uliokuwa nayo unataka uipatie mwafaka saa hiyo hiyo, basi saa hiyo hiyo kweli utaipatia nini? Mwafaka.
Ndiyo.
Na sio hivyo tu, lakini pia hii mitandao husaidia katika kufahamiana katika kuwasiliana kati ya watu na jamii tofauti. Sasa hivi uko hapa, lakini kama uko na rafiki nchi za nje kule, si unawasiliana naye?
Inakuwa na urahisi.
Inakuwa na urahisi.
Ndiyo.
Si kusema kwamba oh, rafiki yangu ameshaenda, sijui nitawasiliana naye vipi, nitajuaje anaendeleaje nini, unaona?
Ama tu labda ndugu yoyote ameweza kuoa ama kuolewa, utakuta unawatafuta kupitia simu. Kwa sababu hauwezi enda kuwaona kila siku.
Kupitia simu, Kwa hiyo mitandao hii maana tunaambia kwamba salamu ni nusu ya kuonana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata kama hatutaonana vile tumeonana hivi, lakini kwa kupitia
Ninaposikia sauti tu najua mtu ni mzima.
Ni mzima.
Ndiyo.
Na roho yako inaridhika na utapata furaha katika hiyo siku.
Kweli.
Kwamba nimeswaliana na ndugu yangu, nimesikia yuko na afya nzuri na tumeongea mengi, nimefurahi katika siku hii ya leo.
Unaona? Kwa hiyo huo ni uzuri wa hii mitandao.
Ndiyo.
Kwa hiyo utumiaji wa hii mitandao ni sisi wenyewe ndio tutakavyoitumia.
Sahihi.
Tuitumie kwa uzuri ama kwa ubaya, ni sisi wenyewe.
Mm. Naam. Naam.
Kwa mtazamo huu, mitandao ya kijamii imetafuta pia vile vile sasa tovuti zingine zilizokuwa ni tofauti za mawasiliano zaidi, kama vile tuko na Facebook, tuko na Twitter, tuko na YouTube.
Mm. Ndiyo.
Unaona, zote hizi ni katika kukupatia ule urahisi na kuweza kukupatia njia nyepesi ya kuweza kuwasiliana kati yako wewe na marafiki zako na ndugu zako na watu wengine ama jamii tofauti.
Naam. Mm. Mm. Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaambiwa sasa hii mitandao ikatoa utamaduni wote wa uhusiano wa jadi ukabadilika. Kweli sasa hivi uhusiano ule wa jadi umefanyaje? Umebadilika. Zamani ilikuwa lazima uandike kwanza barua.
Barua.
Uandike barua, ujaze maneno yako yote yale, utaijaza kisha uipeleke posta.
Mm. Ndio ende ikapelekwe.
Isafirishwe kitambo ije ifike kule. Kama ni mtu kafa kishazikwa, kishasahaulika.
Naam.
Mtu akija akipata, yani mtu tayari atalia, anyamaze ya nini, imeshaisha, bora tukapata ile, yani ni bora kapata zile taarifa.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa hivi angalia mitandao yetu jinsi inavyo tunani, saa hiyo hiyo jambo likitokea tu, saa hiyo hiyo unapatiwa taarifa na ukaweza kufanyaje kuwasili katika sehemu ya tukio ambalo umeletakikana labda uweze kufika pale.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kama ni mgonjwa, saa hiyo hiyo utawasiliana. Kwa hiyo hii mitandao yetu ikatoa na kubadilisha zile tamaduni zote za zamani zilizokuwa, ikaleta mambo mengine mapya.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa basi ikawa ni rahisi familia kufuatilia habari za kila mmoja wetu kupitia nini? Mitandao ya kijamii. Si imekuwa ni rahisi?
Mm. Ndiyo.
Sasa hapo unaona tu ni uzuri wake. Kwa hiyo tusiweke tu kwamba ni mibaya, ni mizuri, pamoja na kwamba ubaya upo ndani yake.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Sasa tuangalie ule uzuri umeshapita, tumeuongelea, unatufaidisha, lakini tuje tuangalie sasa katika huo ubaya.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Unaona, katika ubaya wake tunaambiwa kwamba mahusiano haya yamevuka mipaka ya kidini na kiutamaduni.
Mm.
Unaona hizo Twitter, hizo Facebook, hizo YouTube, tuko na kina TikTok, sijui kina nani nani huko. Hey, mitandao imekuwa ni mingi, kila mtu anajiweka huko akitaka
Instagram. Na kila kukicha mtu anatengeza mtandao wake.
hivyo sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii itakuja mengine tena zaidi ya hii.
Zaidi. Ndiyo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, sijui atusaidie, tuseme atusaidie ama sisi wenyewe tunaweza kujisaidia.
Atusahilishe. Naam.
Kwa hiyo unaona sasa hii mitandao ni mizuri, lakini sasa ikaja karibu tamaduni na pia vile vile ikachupa mipaka ya dini.
Naam.
Na hii kuchupa mipaka ya dini sasa ni kutokana na ule utumiaji mbaya ambao sisi wenyewe binadamu tumejiingiza pale ndani yake.
Mm.
Kwani tuko na akili? Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi, lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, si alitupatia akili?
Mm. Ndiyo.
Na tuko hizo akili tunatakiwa sasa tuzitumie, na katika kutumia kwake tuzitumie katika kufikiria na kuona kwamba jambo hili, je, dini yangu mimi inaruhusu?
Mm. Inaruhusu. Naam.
Inasemaje kuhusiana na jambo kama hili? Yaani wewe sio ukurupuke tu kwa kuwa kitu kiko ujifanyie. Tunakwenda wrong.
Naam.
Na hii ni kwa sababu ya malezi katika umri huu. Malezi katika umri huu yani yamekuwa ni magumu sana.
Sana.
Yani imekuwa ni kazi kumlea mtoto. Yani mtoto wako umlee mpaka awe amenyooka hivi.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi sasa hivi wazazi tuko na kazi ya kulea watoto wetu.
Sana.
Ni Mwenyezi Mungu tu pale atusaidie.
Kweli.
Tuwaombee sana.
Amin. Amin.
Tuwaombee sana.
Amin.
La sivyo hiyo mitandao mingine inavyoendelea kuja huko mbele, tutakuja kujikuta tuko na hasara sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe macho
Wengine wanakuambia utajikuta umeingia katika choo cha kike.
kabisa. Ni kweli.
Naam.
Macho yetu yawe sana kwa watoto wetu wanapokuwa ndani na wanapokuwa pia vile vile nje.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kukuta mzazi una simu lakini huna time na kuingia kwenye mambo.
Mimi nawasihi wazazi wenzangu, ni bora tuingie hapo ndani.
Na kweli nakumbuka kuna sheha mmoja akiwa yuongea katika mitandao anasema ya kwamba wazazi, upo nyumbani wewe na mtoto wako, ima ni mtoto wa kiume ama ni mtoto wa kike. Mtoto wako amejifungia katika chumba chake, wewe hujui anafanya nini na ile simu. Je, uko na muda wa kwenda kuchukua ile simu kuangalia huyu mwanangu hii simu nilompa anafanyia kazi gani?
Hapo sasa nini?
Je, anafanyia kitu ambacho ni kizuri ama anafanyia kitu ambacho ni kibaya?
Sasa hapo ndo tunatakiwa tuwe macho. Ndio maana nikasema tuwe macho wazazi, tuwe macho wakati wote tunapokuwa tuko na watoto wetu, wakati pale wanapokuwa ndani na pia vile vile wanapokuwa nje, tuwe macho.
Nje. Ndio.
Na mzazi usimwamini mtoto moja kwa moja. Watoto wa sasa hivi wamekuwa ni wajanja kuwaliko wazazi, kwa sababu ya hii mitandao. Kwa sababu unaweza kukuta mtoto hujamfunza simu, lakini atajua zaidi yako wewe, zaidi yako wewe atajua sana,
No. Ndio. Kabisa. Utakuta anamuuliza mtoto, hebu njoo unionyeshe kitu fulani. Alafu akimuonyesha anamuuliza, ulijulia wapi?
atakuonyesha. Na uichukue ile simu yako, lakini la sivyo malezi yamekuwa magumu sana katika kipindi kama hiki, yanahitaji jitihada na uvumilivu.
Naam. Naam.
Na jitihada inayotakikana hapa ni ile kumpekenyua mtoto. Na sisi kama wazazi, unajua kama hatutaingia pia katika hiyo mitandao, unaona hizo, sisi ni wazazi, tutaingia, lakini tuingie kwa uzuri ya kutaka kujua kitu kutokana na watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama hatutaingia tukisema kwamba mimi hiyo Twitter ama Facebook, TikTok mimi sitaingia, nikafanya nini huko? Mtoto wako kaingia yuko pale. Utakuja kusikia tu uko salamu na watu. Hey, mtoto fulani yuko katika TikTok bwana. Sasa kabla upate mtu akwambie, ingia wewe mwenyewe uanze kumuona mtoto wako pale, ni nini anachokifanya pale ndani.
Naam.
Kwa hiyo yani tunataka hatutaki, jitihada hii lazima tuifanye.
Kweli.
Tuingie kwa ajili ya kuweza kumzuia mtoto kutokana na yale utakayoyaona anayafanya pale ndani ambayo sio. Wewe ni kwa uzuri tu, lakini kwa ajili ya kumchunga nani?
Naam. Yule mtoto.
Mtoto wako.
Naam.
Hiyo ni jitihada ambayo unatakiwa na kuifanya wewe kama mzazi, na ndani ya nyumba kumwangalia mtoto wako ni kitu gani, na uweke pia vile vile sheria ndani ya nyumba yako. Ikifika time fulani nataka nyumba yangu iwe imezimwa taa, watu wamelala.
Ndio.
Na ikiwezekana pia hizo simu mahali fulani hizo zimewekwa.
Naam.
Yaani uweke hiyo sheria. Unajua kila kitu kiko na sheria yake. Hata chooni pia kuna sheria.
Kweli.
Ukitaka kuingia chooni huwezi tu kufungua mlango na ukaingia, lazima utagonga ujue kuna ndani kuna mtu ama hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya nyumba yako pia, ili mtoto wako aweze kuwa ni mzuri, umwekee sheria. Utakapomwekea pale sheria na utakapokuwa kila mahali uko umejiingiza pale na kumwekea ulinzi, nadhani mtoto huyu atakuwa akifanya vile vitu.
Naam.
Unajua watu wanamuogopa mtu anayejua kwamba ananiona.
Ndio.
Tumesahau kama Mwenyezi Mungu anatuona, lakini midamu atuona ni naye face to face, lakini sisi anatuona, basi hiyo tunaona kwamba mpaka siku kama hiyo ifike, ni saa ngapi hiyo?
Kweli.
Acha mimi nianze kujirusha saa hizi. Huu ndo ujana wangu. Mtu tunajidanganya na hivyo.
Ujana hata kama wanakwambia ya kwamba ujana ni moshi, ukienda haurudi.
Ni moshi.
Lakini wanakwambia ujana wako utakavyoishi pia itadetermine maisha yako ya mbele yatakuwa vipi.
Yatakuwa vipi?
Sio tu unaangalia hapa, angalia na kule mbele kutakuwaje.
Angalia na kule mbele jinsi kulivyo.
Ndio.
Kwa sababu wewe mwenyewe ndio utakaye kuja kujiharibu. Wewe mwenyewe ndio utakayejivurugia katika maisha yako.
Kweli.
Kwa sababu leo hii niambie Haifa, umeonekana katika TikTok, unajirusha uko wazi kabisa. Baadaye unaonekana mahali kwingine umejihifadhi. Mara umeonekana uko na huyu. Mara sijui umeonekana katika mtandao huu uko hivi. Unajifanyia hivi, niambie, si wewe mwenyewe unajaribia maisha yako?
Kweli.
Wewe mwenyewe unajaribia maisha yako. Unaweza ukakaa ukasema, mimi mbona binti sasa hivi hata siolewi? Kumbe watu wameshakutafuta katika TikTok, katika sijui Facebook, katika sijui Snapchat, sijui zinaitwaje huko wenyewe mnaziita.
Snapchat.
Watu wameshakufanyeje? Wameshakuona kote huko.
Naam.
Jinsi ulivyo. Unakuta sasa mtu anaona kwamba huyu ambaye yuko katika hali kama hizi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ujizuie kutokana na hayo. Kwa hiyo miaka, yani unakuta sasa hivi watu kile kitu kilichotengenezwa na wazazi kwa muda wa miaka mingi, mzazi kamlea mtoto wake tangu alivyokuwa mdogo, kamtunza vizuri, ghafla tu kitu ulichokitengeneza kwa muda wa miaka mingi kinakuja kuwa kinaharibiwa na hii mitandao ya kijamii mara moja.
Kweli. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo jamani, sisi kama wazazi tunachotakikana ni kuhimiza watoto wetu wasiingie katika huo upotofu. Wasiingie katika upotofu kabisa. Ni tunatakiwa tuwapatie hiyo elimu Kwamba mwanangu, unajua, mwambie mwanangu nakukabidhi hii simu, lakini simu hii ninakukabidhi simu hii umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utumiaji wa hiyo simu utakapoitumia. Mimi sawa sitaona, lakini ujue kwamba utakachokuwa unakifanya humo ndani, ujue Mwenyezi Mungu anakuona na kitakuja kuwa ni shahidi siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu anaona. Kweli.
Kwa hiyo usikitumie kwa kuniogopa mimi, kwa sababu mimi si mpaka nije nishike hiyo simu, lakini Mwenyezi Mungu hahitaji hilo, yeye tayari ameshajua unachotaka kukifanya ni kipi. Kwa hiyo tumia simu kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani mpatie mafunzo yale ili mtoto yule aache kufanya huo ufisadi wa kila aina kutokana na hiyo nini simu, kwa sababu simu ile umeinunua wewe na pesa yako, lakini ufisadi utafanyika katika ile simu kwa kupitia ile pesa yako.
Taala. Kweli.
Kwa hiyo bila ya kumpatia mwelekeo wa ule utumiaji, utajikuta wewe mwenyewe unapata dhambi plus na mtoto wako.
Kweli.
Pia vile vile kama vile ufisadi wa fedha, maadili, mtoto wako atakuja kukengeuka katika maadili. Kwa hiyo mpatie ule mustakbali wa utumiaji ile simu, mwambie ogopa Mwenyezi Mungu, usiniogope mimi mpaka nje nishike, lakini Mwenyezi Mungu hahitaji.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mwanangu, jizuie sana na vishawishi, maana vishawishi ni vingi sana katika nyanja ya hizi mitandao ambayo ipo hapa ndani.
Sana. Ndiyo.
Na utakapofanya basi muogope Mwenyezi Mungu, usijirushe mwanangu katika hizo simu. Wakati huwa tukisema kwamba wakati unaisha, wakati hauishi, wewe mwenyewe ndio utajimaliza.
Wewe ndo unaenda.
Wewe mwenyewe ndio utajimaliza kupitia hiyo mitandao.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo unampatia vile vitu vilivyokuwa yani ni vyenye ambavyo ataviona yeye mwenyewe kwamba kweli vitu hivi vipo. Ndio ili baadaye usije ukaja ukasikia ukabakia kinywa, kwa sababu mambo utakayokuja kuyasikia baadaye yanawachiaga wazazi wengi vinywa wazi.
Wazi, wazi.
Sasa kabla kinywa kije kiwe wazi, basi si wazazi tuendekana tuwafundishe watoto wetu jinsi watakavyotumia hiyo simu.
Naam, naam.
Na usije ukamwachilia mtoto wako ukamuona leo umemnunulia simu ambayo ameona kwamba hii si nzuri, kesho na kesho kutwa kuja kumkuta mtoto yuko na simu nzuri, ukaacha kumuuliza. Muulize mtoto wako simu hiyo umeitoa wapi?
Kabisa. Umetoa wapi? Ndiyo.
Kwa sababu utakapoacha kumuuliza, basi ujue kwamba mazoea yale.
Ushajenga mazoea. Anajua mimi kila kitu naweza kuja nacho na mama ama baba hataniuliza.
Naam.
Ndiyo.
Kwa hiyo pale atakuja kupatiwa simu bora zaidi, aweze kuingia katika mitandao mingine ambayo labda na wewe pia bado hujaingia kwa siri bila wewe mwenyewe kujua, ukaja ukabakia kinywa wazi.
Wazi. Shukran sana ustadha, shukran sana kwa kuweza kutuelezea mengi ambayo umeweza kutuelezea katika awamu ya kwanza kuhusiana na mitandao, na insha Allah naamini mitandao ni mizuri na ni mibaya, inategemea na mtumiaji mwenyewe anatumia vipi.
Naam.
Shukran sana.
Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Sofia ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini umeweza kufahamu alilokuwa ameliangazia, na mimi kwa kuongezea tu, yani utakuta kwamba mzazi pale nyumbani watu wako na simu mpaka imepoteza ile connection na familia. So unakuta huyu ako mtandao wake, mtandao wake, hata inapofika wakati wa kula tunasahau kule kukaa kwa umoja kama zamani vile watu walivyokuwa wanafanya. Hivyo itakuwa haifai. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tukiwa naye ustadha wetu ambaye yupo nasi ndani ya studio zetu za Mahdi TV, si mwingine bali ni Ustadha Sofia, akizidi kuelezea, kukuelimisha wewe kama mwanamke nyumbani, wewe kama dada, wewe kama mke nyumbani, kuweza kufahamu ni mambo yapi ambayo wewe kama mwanamke unapaswa kuyafanya. Na inshallah kama unavyojua, mada yetu ya leo ikiwa inaangazia mitandao, wanawake na mitandao, na ameweza kuangazia masuala mengi kuhusiana na mitandao, ameangazia uzuri wa mitandao na pia akaangazia ubaya wa mitandao na jinsi sisi ama wewe kama mzazi unafaa kuwa kipaumbele katika kuhakikisha ya kwamba hii mitandao haidhuru mtoto wako. Hii mitandao, huyu mtoto wako anaingia, je, anafanya nini ndani ya mitandao ile? Na inshallah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia. Karibu tena ustadha.
Shukran.
Naam.
Naam. Bila kupoteza muda tuendelee katika awamu yetu ya pili, na katika hii awamu yetu ya pili ndio tunaendelea na yeye kuhusiana na habari ya mitandao, katika utumiaji wa mitandao ya kwa vijana wetu, wasichana wetu, hata sisi wazazi, na kisha tuangalie tufanye nini.
Naam.
Kwa hiyo wasichana ama vijana katika mitandao ya kijamii, unakuta hii mitandao ya kijamii Jinsi ilivyokuwa inawaingiza katika ushawishi mbaya, huwapa wasichana vishawishi visivyozuilika.
Ndiyo.
Yeye unakuta yani mtoto yani ama msichana anapata kishawishi kiasi ambacho yani yeye mwenyewe kama usipomwelimisha mtoto huyu anapata kishawishi ambacho hakizuiliki, yani ataingia deep zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wasichana hawa ama watoto hawa wetu kupitia hii mitandao watapata pesa. Kwa hiyo ili mtoto huyu asije akapewa ama akapata pesa kutoka nje, sisi wenyewe wazazi tunatakiwa tulifanye hili.
Ndiyo.
Mtoto akiwa na shida ndani ya nyumba, usimpatie, usimu-update sana. Jitahidi hata kama ni kidogo kwanza uweze kumpatia.
Naam.
Kupitia mitandao atapata pesa kupitia huko.
Ndiyo.
Umaarufu ataupata kupitia katika nini? Mitandao. Tukiangalia sasa hivi mamilioni ya watu yani wanakuwa ni wafuasi, wanavutiwa kwa kupitia mabinti zetu.
Ndiyo.
Kupitia hii mitandao.
Naam.
Kwa sababu msichana unakuta kila anapoamka kwa sababu unakuta muda mrefu yuko katika mitandao, kwa hiyo anapoteza muda wake mwingi katika kujitafutia umaarufu katika ule utumiaji wa ile mitandao na katika ile kujivutia yeye mwenyewe. Maana unakuta sasa hivi ni biashara sasa hivi.
Naam, naam.
Na ili aweze kupata wafuasi wengi unakuta yani lazima azidi kufanya ule utaalam ili alete wafuasi wengi na ili awe maarufu zaidi na aweze kupata pesa. Kwa sababu sasa hivi umaarufu pia katika simu, angalia jinsi zinawapoteza watoto wetu kutokana na umaarufu pale pale kwa ile mitandao, unakuta mtoto yule anapata nini? Pesa. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wazazi tuonekane tuwe waangalifu sana kwa hili.
Mpaka linakuwa jambo ambalo linashinda kusema.
Zito, maana hii mitandao imekuja yani kwa kasi sana kiasi ambacho mpaka yani wazazi, mpaka mtu unakaa umeshawahi kupata na kitu ukakaa chini ukatingisha kichwa hivi ukapumua kwa nguvu na ukajiuliza mara zote na ukakosa jibu la kupata.
Kwa kasi sana. Ndiyo. Ukajiuliza mara mbili mbili maswali. Ndiyo. Kweli.
Hii mitandao inaumiza wazazi sana vichwa. Tuangalie mshairi mmoja anatuambia kwamba
Naam.
alimhadaa kwa kumuita mrembo. Hilo si ni kweli?
Ni kweli.
Wasichana wetu wanahadaiwa huko kwa kuitwa nani? Mrembo.
Warembo.
Sasa unaona ili jambo la kuitwa mrembo, msichana yule atakaa wakati wote simu, yaani wakati wote anajifotoa tu.
Na
Sikishaitwa mrembo, labda aliyoitwa mrembo, aliitwa mrembo alikuwa labda akajifotoa hivi, anatafuta staili zingine, yani midomo inatengenezwa,
na
staili zinabadilishwa kwa sababu aliitwa nani? Mrembo. Sasa nataka aitwe mrembo zaidi.
mrembo na kioko mfukoni, akifika mahali kioo
Tena wakati wote na lipstick, wanja, sijui shadow, sijui kitu gani. Ukiangalia ile handbag ya binti, hey, yani utakuta makorokoro yote yako pale, sikaitwa mrembo.
ayo uwezi.
Kwa hiyo mshairi anatuambia walimuhadaa huyu binti kwa kumuita nani?
No, mrembo.
Mrembo. Huku watongozaji wakijidanganya kwa sifa hiyo, watongozwaji si, yani wale wasichana sasa wakajifanyeje?
Si
Wakadanganyika kwa hiyo sifa.
Naam.
Kadanganyika, yes, kaitwa mrembo. Ndio pale utakuta yani amekaa kwenye kioo akatota anajiangalia, akivaa nguo hii sio, akivaa nguo hii sio, kwa kutwa nzima atabadilisha nguo zote huko ndani ya nyumba.
Naam.
Gongea binti yako muulize unafanya nini huko ndani, mbona hutoki? Ukiingia huko ndani utakuta kitanda kimejaa nguo zote hapo. Kwani huwezi kuchukua ukavaa? Ah, hiyo mimi muulize kwa nini na kwa nini unataka kuanza kuenda wapi?
Sitaki. Naam.
Chukua hiyo simu, simu unakuta imejaa mapicha tofauti tofauti kadha wa kadhaa.
Naam.
Utasikia mimi kuna siku moja nimepanda kwenye gari unasikia wasichana hao.
Naam.
Hiyo picha unatakiwa upige umefanya hivi. Unatakiwa upige piga nyingine, tuma tuma, nasikia hivi kwenye gari, kwenye gari kaza, tuma nyingine, tuma. Unatakiwa sasa utume picha nyingi zaidi.
Naam.
Ukishatuma hizo picha nyingi zaidi hapo sasa atachagua ile ambayo anataka ni gani. Kwa hiyo unakuta mtu akatote nchwa nchwa.
Naam.
Hey. We, Mwenyezi Mungu atunusuru na atuzidi kutulindia mabinti zetu.
Amin, amin. Naam, naam.
Wasichana msidanganyike kwa kuitwa warembo. Kama ni urembo wako, we sema alhamdulillahi Haya ni katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo amenijalia na hakuniumba katika maumbile haya ili nije kumfanyia uchafu katika hii ardhi.
Naam. Kweli kweli.
Ninachotakikana mimi ni kujilinda na kujikinga. Wewe msichana usiitwe mrembo ukasema kwamba wewe ukampatia nafasi nyingine ya pili. Mwambie najua kweli. Kwa hiyo sasa, kutokana na hivyo, pia kuna majukwaa mengi yanayovutia wasichana ulimwenguni kote, kama vile TikTok niliyosema, Snapchat, Instagram na zinginezo.
Najua mimi ni mrembo. Naam. Ndio. Nezo. Naam.
Watu yani unamkuta hiyo simu moja ana zote zote hapo yuko nazo.
Naam.
Kwa hiyo unaona kwamba hizi zimekuwa chanzo cha mapato kwao. Mtu akituma video zako katika TikTok, kwa vile jinsi, kwa kadri atakavyotuma anajipatia nini?
Nyauli.
Ndo hapo sasa anajipatia pesa.
Naam.
Wasichana jamani, wasichana jamani, tunaomba muende taratibu taratibu na utumiaji wa hizi simu kwa kasi.
Wanakuja kwa kasi.
Kwa hiyo unakuta humo ndani majina mapya yanapatikana humo ndani yameibuka.
Naam. Naam.
Yani kuna majina mingi ambayo sijui fashionista, sijui na nini huko, mingi sana majina yanapatikana huko ndani mapya mapya ya watu.
Naam. Naam.
Wasichana, haya mambo ni ya mapito tu. Dunia hii tutaiacha hapa hapa. Unaona, ukiwa umejifanya wewe ni mjuaji sana, unajua shida ni ile watu kujiona kwamba ni wajuaji na hataki kuitwa kwamba yeye eti ajui.
Naam.
Hivyo kwa hiyo wasichana hapa hupata pesa nyingi kwa clip chafu.
Naam.
Mtu anatuma clip chafu, ameshasifiwa yeye ni mrembo na akalikubali hilo.
Ndio.
Kwa hiyo atajifanya cha kujifanya katika kujipeleka, kujiuza, katika kujifanyia kila kitu kilichokuwa ni ambacho si kizuri pale katika ile mitandao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unakuta hayo majukwaa yanawafanya watoto wetu wanakuwa ndo vivutio katika kufanya machafu mengi katika mambo kama haya. Kwa hiyo unakuta watu wasichana wanaogopa kuitwa kwamba wao ni wajinga. Ndio unakuta mtu anaamua kutoa mbinu kadhaa wa kadhaa ili asije akaitwa mjinga.
Kweli.
Msichana, kubali kuitwa mjinga, hiyo ni faida yako wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kubali kuitwa mshamba, hiyo ni faida yako wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Sawa sawa. Kwa kutokana na hili unakuta kuna mashindano mengi yanafanyika. Sasa sisi kama wazazi tufanye nini ili tuweze kuweza kuwastiri hawa watoto wetu?
Wazazi. Ndio.
Cha kufanya tunachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuwapatia watoto wetu kwanza elimu na usafi wa utu wema. Mpatie mtoto wako elimu, mpatie hiyo simu, lakini mfunze jinsi utakavyoitumia hiyo simu kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Naam.
Chengine cha pili, ufisadi na utaratibu wa wasichana lazima ukabiliwe na elimu ya juu na kuadabishwa pia vile vile, wapatiwe nini? Adabu. Kwa hiyo upatikane ule utaratibu katika kuwalazimisha yani wasichana wetu katika kuwapatia elimu ya juu zaidi, yani kuwafundisha adabu ya utumiaji wa ile nini simu.
Naam. Ndio, ndio.
Pia vile vile wasichana lazima wahimizwe usafi wa moyo na wema, yani usafi wa moyo kwamba yani usikubali moyo wako uchafuliwe na hizi tamaa za hapa duniani.
Naam.
Dunia hii tunapita tu, ni mapito haya. Kuna muda utapita na dunia utaiacha ikiendelea na watumiaji wakaendelea kuitumia. Kwa hiyo fanya hii dunia kwamba ni mapito, na mapito yangu kule nakoelekea nisije nikaja nikajikuta nimekuwa na hatima mbaya.
Ndio.
Basi huu moyo tuufanye ni moyo safi na tuuweke katika maadili yaliyokuwa ni nini mema.
Mema. Naam, naam.
Pia vile vile lazima wahimizwe wakiwa tangu umri mdogo, na mifano mizuri lazima iwasilishwe katika jamii na ndani ya wastaarabu wa Kiislamu, ya ustaarabu wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Yaani tumfundishe mtoto uzuri tangu alivyokuwa mdogo. Mlee mtoto wako, mnyime vitu, sio yani sio kila anachotaka umpatie.
Ndio. Kweli.
Kuna vile ambacho umpatie na ambacho unaona kwamba hichi hakitakuwa na faida kwake isipokuwa itakuwa na uharibifu, mnyime. Na utakapomnyima mnyime kwa uzuri, kwa sababu watoto wetu wa sasa hivi wamekuwa yani hawasikii, na ukimnyima kwa ubaya ataenda kutafuta kule nje.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo sisi wazazi tunatakikana tuwe na elimu ya juu zaidi, Wakati utakapoona kwamba unamnyima mtoto wako ili asije akaenda akatumia akaja akaribika baadaye. Tuwe na elimu zaidi, asije akatafuta kwenda kumpatia akampatia.
Ndio.
Tangu alivyokuwa mdogo tumfundishe mtoto jinsi ya kuweza kutumia ama kwenda na ustaarabu wa dini ya Kiislamu, jinsi unavyotufunza unatufunzaje. Na pia vile vile tuwafundishe kupata riziki za halali kwa ajili labda ya ndoa na malezi na ya familia. Hilo ni jambo ambalo linawezekana, si mpaka uende ukajirusha katika TikTok ujiwache wazi, unajiuza, unajiharibia maisha yako, unaupoteza muda wako katika hii dunia, katika hali zilizokuwa za kufanya uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo binti zetu wanatakikana kuelezewa kwamba bila ya kufanya hivyo utajipatia riziki zako tena zilizokuwa ni za halali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anaridhia.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam. Naam, naam.
Na pia vile vile kusaidia makundi ya watu ambao ni maskini. Unaona hawa watu maskini ambao wanaotembea huko nje, ndio unakuta sasa mtu anaona bora ajiingize hapo ili aweze kupata nini hiyo pesa. Kwa hiyo sisi kama sisi, ikiwa kuna watu ambao wanajua kwamba anaweza kumsaidia mtu ambaye ni maskini ama makundi ambayo ni maskini, basi bora tufanye katika ule usaidizi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata thawabu.
Wataala. Ndio.
Utakapokwenda kumtoa mtoto katika upotofu ukamleta huku katika uongofu, auoni kwamba ile pesa yako usaidizi, umefanya usaidizi mkubwa wa kumuondoa mtu kumleta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajipatia thawabu zako.
Sana.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana uwezo wa namna hiyo, tafadhali asaidie watu ambao wasichana ambao ni maskini, ili wasije wakaenda kaingia katika dimbwi la upotofu katika kuweza kupata pesa kupitia kujiuza katika mitandao.
Naam, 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 sahihi.
Na pia vile vile ya kwamba uwezeshaji wa kweli upo ndani ya mfumo wa dini, yani kufuata maelekezo sahihi. Tufuate maelekezo yalikuwa sahihi ndani ya dini.
Naam.
Ina maana kwamba tutakapofuata maelekezo sahihi ndani ya dini, basi itasaidia katika kuwalea na kuwaelekeza hawa wa mabinti zetu ama na vijana pia, kwa sababu unajua tunazama kwa mabinti, kwa sababu ndio mada ambayo pia mabinti ndio ambao wanakuwa wanaumia zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tuwapatie ule mwelekeo sahihi kwamba kweli dini inakupatia mfumo huu, wewe kama binti wa Kiislamu, wewe kama kijana wa Kiislamu, utoke huko kuja huku.
Ndio.
Dini inatuelekeza ufanye hiki sio hicho, na ujue kwamba utakachokifanya mwanangu leo, kesho na kesho kutwa hutakuwa na mimi.
Ndio.
Yauma yafiru lmaru min akhihi, ipo hiyo siku itakuja kufika.
Min akhi. Ndio. Naam.
Ufanye kwa ajili ya Allah, umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Usije ukafanya eti kwa ajili mimi nimekukataza, baadaye ukaenda ukafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hilo utaona litakuwa ni jepesi kwako. Mwenyezi Mungu atakujalia wepesi kwa hilo. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie zaidi muongozo kwa hili na kwa jingine, ili watoto wetu waweze kuongoka na kuweza kufika katika ule mustakbali wa dini ambayo inayotakikana na kujivua katika upotovu insha Allah.
Mashallah, shukran sana. Amin. Amin. Mashallah, mashallah. Shukran sana Ustadha Sofia, umeweza kuelezea mengi ambayo yana faida sana kwa mwanamke, haswa mabinti ambao wana utumiaji wa mitandao, ama pia mtu yoyote ambaye ana utumiaji wa mtandao anafaa kujua kila mtu ana badhima kivyake katika maisha yake. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sofia umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kuyaangazia yeye binafsi ndani ya studio zetu za Mahdi TV, na naamini utakuwa umeweza kufaidika, umeweza kufahamu mengi ambayo hukuweza labda kuyafahamu. Ni kwamba wewe binafsi unajenga maisha yako, hakuna mwingine ambaye anakujengea. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifanye kwa ajili ya binadamu, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndo tunaenda. Kila siku tunaona masaa yakisonga, ikifika jioni asubuhi, jioni asubuhi, tunasema kwamba masaa yanaenda. Hapana, ila ni sisi binafsi ndo tunaenda. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam. Ila kabla ya hapo usikose pia kupitia katika YouTube channel yetu ili kupata mawaidha mengi zaidi at Mahditv Kenya, na insha Allah kufikia hapo nikwambie maasalam.